Unapoteza utulivu. Lakini anachozungumza ni kitu gani? Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mungu anatamani afanye vitu mpaka macho yajue ya kwamba kweli huyu ni Mungu anayekutetea. Ndio kitu ambacho anakitafuta. Tatizo ni mazingira ambayo tunayaweka na namna ambavyo tumeamua kukaa na Mungu aliye hai kwa ajili ya kutusaidia. Na saa nyingine tunahisi Mungu yuko mbali sana. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atafanyaje? Naye atawakaribia. Ndo kiu alionayo, ndo kiu alionayo. Hakuna mtu yeyote yule ambaye alimkaribia Mungu kwa moyo wake wote ambaye Mungu alimwacha. Hayupo. Kila ambaye alimkaribia Mungu kwa kutokea ndani ya moyo wake, kila ambaye alimkaribia Mungu kwa moyo wake, kila ambaye alimwendea Mungu kwa moyo wake, Mungu hakumwacha, Mungu hakumtupa, Mungu hakumtupa nje. Mungu alisimama naye popote pale, popote pale. Hakikisha mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri basi. Hauhitaji kupanic chochote popote.